Bwana mzee Mabomu, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Tabasamu lipo lakini sio kama nilokuzoea siku zote.
Hapana, kwa sababu bado lipo. Na leo hapa sema lipo limepungua kidogo kwa sababu ya huyu nani Arajiga, mimi amenikera sana.
Refa mwenye beji ya FIFA.
Ah, yule anabidi avuliwe.
Kwa nini?
Ile beji ya FIFA inabidi itolewe. Yule sasa hivi sana beji ya FIFA. Yule Arajiga yule ni mwanachama wa Young African na mwenzake Kayoko. Wale ni wanachama kabisa na wana kadi za Yanga.
Wamefanya kitu gani? Wamefanya kitu gani tena? Kuudhi kiasi.
Yani wale pale sasa hivi sisi tunasema kabisa TFF kuanzia sasa nasema kama mzee wa mabomu. Na mkinikasirisha naweza kaja kuleta bomu hapo.
Kulipua.
Nasema vipi? Arajiga Kayoko hatumtaki mechi zetu ya Simba Sports Club.
Kwa nini?
Na tukimwona Arajiga anachezesha Simba Sports Club, mpira huu hautamalizika.
Nyinyi mnamtaka nani?
Nasema vipi? Arajiga Kayoko tukimwona katika mechi zetu, hiyo mechi haimaliziki.
Nyinyi mnamtaka nani?
Nasema vipi, lazima tuingie uwanjani alafu itakachofanyika huko tusilaumiane. Mimi nakwambia ni kweli. TFF Arajiga hatumtaki, hatumtaki Kayoko katika mechi zetu. Marefa mbona hapo wazuri? Kuna mtu mmoja anaitwa Smart, Jafet Smart. Yule bonge la refa. Yaani hapa ni refa mkubwa sana Tanzania hapa, lakini anaonekana wanamwona kama mdogorogo, lakini Jafet Smart bonge la refa.
Mzee Mabombo bwana, tukianza na mchezo wa Simba dhidi ya Azam hapo siku ya juzi ambapo mchezo ulimalizika kwa sare ya bila kufungana. Umepokeaje kwanza matokeo ya mchezo ule?
Yale matokeo mimi sikuyapokea kwa furaha sana kwa sababu ile mechi ya Azam alikuwa kufa ni lazima, kwa sababu kila sehemu ndio alishakamatwa, alikuwa Azam anatakiwa afe, lakini Arajiga ametoka katika kufungiwa akaletwa katika mechi yetu ili mradi aje avuruge.
Kwa alifungiwa?
Yule alifungiwa kimya kimya kwa sababu alikuwa muda mrefu hajachezesha hata mechi yoyote, lakini akaletwa kwa mechi maalum kwa sababu washajua Kayoko si hatumtaki, kwa sababu siku yake cha Kayoko si tungempiga makofi, wakaona ngoja atuletea Arajiga. Yani wameenda kumtoa huko alipomfungia wakatuletea achezeshe, ndio matokeo akatufanyia vile.
Maswali yamekuwa mengi sana juu ya ile penalty, ile rafu aliochezewa nani bwana huyo?
Nani? Alichezewa nani? Sema nani kachezewa?
Mchezaji wa Simba kwenye box.
Sasa ile basi yani kwamba sio yule Arajiga mwenyewe alikuwa yuko nyuma tu hapo. Yule lazimeni yuko kule anaona ile rafu inachezewa, lakini Arajiga kwa sababu alishapanga kwamba Simba asipate ushindi ndio akafanya alichokifanya.
Kwa mbele ilikuwa ni penalty.
Ile ni penalti halali kabisa. Ile aliyoshika ni penalti halali kabisa, lakini Arajiga ni refa ambayo mwenye kadi ya Yanga na mwenzake Kayoko wana kadi za Yanga, wale marefa wale, kuna mechi maalum wanaletwa kwa ajili ya kuiumiza Simba Sports Club. Sasa sisi tunawaambia kabisa TFF, tunasema tena hii biashara Arajiga na mwenzake Kayoko katika mechi zetu za Simba Sports Club hatuwataki, na kama mtaendelea kuwalazimisha wachezeshe mechi za Simba, sisi tunakwambieni kabisa, sisi sababu sisi tutavamia kwenye uwanja. Kama tuliweza kung'oa viti uwanjani, tukanunua viti, sasa sababu sisi tutakuja kumpiga Arajiga wenu na Kayoko, tutakuja kuwapiga kweli, hatutawaacha.
Gepu lako dhidi ya mtani nazidi kuongezeka tena.
Pale hakuna gepu liongezeka bwana, mtani tarehe 3 mwezi wa 5 tunampiga yule.
Nachukua alama zenu.
Tunachukua kwa kweli, lazima kocha kakimbia na chupi mkononi yule. Yule kakimbia na chupi, wewe akakimbia gesti na chupi namna kile tukimkimbiza anakimbia namna hii. Kakimbia chupi, kakimbia yule. Na sio kama kakimbia yeye, marefu ali ile zile ile nani ile ndo kamsaidia kumkimbiza yule. Lakini sisi tunawaambia kabisa tarehe 3 tutampiga. Hatumwache hata kidogo.
Mnyama Simba yupo kule Arusha tayari kwenda kumfuata bwana mkubwa Chobwedo. Unauzungumziaje huo mchezo? Utakuwa mchezo wa aina gani?
Hata yeye atapigwa tu. Pale hakuna mpira mgumu. Yaani kwa sababu zile hasira za Arajiga hizo tunazamisha kwa TRA. Yaani wewe TRA tatizo lako yani Arajiga ndo ametukera sisi. Kama tungempiga siku ile Arajiga singetuleta mambo ya kijinga jinga, TRA tungekusaidia hata sare. Lakini kwa sababu Arajiga ametufanyia mambo ya kiuni, basi TRA kazi unayo. Alhamisi TRA tutakupiga, tutakupiga sana yani. Tena makofi ya kutosha yani.
Mwagala ametamba kwamba mara ya kwanza waliwaachia, mara hii hatoki mtu kule.
Sisi tunamwambia kabisa ile mechi labda mwage tena mvua.
Lakini kama mvua itanyesha, uwanja utakuwa mkavu. TRA atakula nyingi. Tumemkosa sana goli tatu.
Unamhofia nani kwenye kikosi cha TRA?
TRA pia tu hatumhofii mtu yote, hamna mchezaji mle. Kama yule sijui mnanicha Ubwedo. Sababu sasa ruka ruka tu.
Chobwedo.
Yule maana pesa atakija pepe kapiga chenga, afu anapiga pira nje. Sasa kuna mchezaji mle. Si basi tu watu anamsifia sifia tu kumpiga probo za kijinga. Lakini hamna Chobwedo, hamna mchezaji mle. Mchezaji gani akipata anapiga pasi moja, anapiga chenga, anapiga nje. Sasa kuna mchezaji huyu. Chobwedo ni mbovu tu kama wachezaji wengine. Wewe si Simba pale kuna vyuma. Wewe ukimwangalia mzee Chama Mwamba Lusaka, ukimwangalia Libasike, ukimwangalia nani Aula, ukimwangalia hapa kuna nani Mwamba nani huyu Mpanzu.
Naam. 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 Wemba.
Bana wewe, hiyo Simba imekamilika.
Kibabage.
Na Simba safari kama tukikosa ubingwa kwa mpira Tanzania ndio tumetukanisha.
Sema kweli.
Simba Sports tukikosa ubingwa mwaka huu, Tanzania mpira ndio tumetukanisha. Na kama Simba tunakosa ubingwa, sio kama tumekosa kwa sababu Simba timu mbovu. Yaani ambayo itakuwa inapewa timu mbovu inapewa kombe. Yaani timu mbovu ndio itakuwa, yaani kama Simba itakosa kuchukua Simba, ina maana kuna timu mbovu ndio itakuwa inachukua ubingwa kama miaka 4 iliyopita.
Mbona mapema sana?
Nasema miaka 4 iliyopita kuna mtu timu mbovu, timu ilikuwa mbovu timu yao, lakini walikuwa wanapewa ubingwa miaka hii minne iliyopita.
Nani huyo?
Kuna timu ilikuwa mbovu lakini ilikuwa inapewa ubingwa. Na sasa hivi na msimu huu kama Simba akikosa Simba, ina maana timu itakayochukua hiyo itakuwa ni timu mbovu iliyopewa ubingwa. Maana ubingwa itakuwa wamepewa, sio kwamba ubingwa wamechukua kwa sababu ya kucheza uwanjani. Uwanjani mle wale hawana timu.
Tukitoka Arusha tukielekea kule kaskazini kabisa kule Mwanza, Yanga yupo kule tayari kwa mchezo dhidi ya Pamba. Pamba ambao watu wa jasho kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Unaona utakuwa mchezo wa aina gani?
Sasa wewe mwenyewe unavyojua, wewe mwenyewe mimi nilikuwa sijui kama kuna mechi
Unasema kweli?
Pamba na Yanga, mimi sijui anacheza lini, wanacheza lini Jumamosi.
Tarehe 8 kesho.
Tarehe ni lini? Jumapili.
Kesho Jumatano.
Mimi sijui kama Yanga anacheza na Pamba. Ina maana ukiona ile mechi imekwenda kule, hata yule mkuu wa mkoa mwenyewe sana idi yake, akaenda Simba na idi hela. Lakini hapa kaidi shilingi ngapi? Mkuu wa mkoa amesema anatoa shilingi ngapi?
Bado.
Sasa hiyo ni timu, ni mtu wa ndugu yake wale wanacheza huko. Ndio maana unaona hamna hata shamla shamla ni. Hakuna mtu anajua, hata wewe mwenyewe sidhani kama ulikuwa unajua. Ndio umeanza kujua leo kama Pamba anacheza na Yanga.
Najua.
Umejua lini? Wewe umepata leo taarifa baada ya nani kukwambia kule.
Unadhani kwamba Pamba watapata au unadhani kwamba Yanga watapata ugumu kama mnakutana nao nyinyi?
Atapata ugumu wapi? Wale Pamba siku hiyo walicheza mpira ule kukamia kwa sababu waliahidiwa wakishinda milioni 100, wakitoa sare milioni 50. Ndio maana walicheza kwa nguvu zile zote. Lakini sasa kwa sababu leo mkuu wa mkoa kaidi shilingi ngapi? Ina maana kama mkuu wa mkoa hakuahidi chochote, ina maana wale watacheza tu kwa kiwango chao, watacheza kama kiurafiki. Maana ile mechi walikuwa wanacheza kama kirafiki tu. Yanga na Pamba watacheza kirafiki.
Kwamba Pamba hawachezi vizuri mpaka waahidiwe pesa.
Sasa wewe utaona kesho, nani anajua kama kuna mechi ya Pamba na Yanga? Hakuna mtu anajua. Mimi mwenyewe kwa sijui ndio unaniambia wewe.
Inajulikana.
Mimi sijui. Kama Yanga na Pamba wanacheza kesho, sijui. Lakini Simba na TRA Tanzania nzima anajua. Alafu na siku hizi mpira wa Tanzania, ligi ya Tanzania, Simba Sports ndio wanaifanya ibakie kwa nafasi ya 5. Ina maana Simba Sports kama itasema bana siri ya Tanzania tusishiriki, basi hapa ligi ya sasa utasikia ya 200.
Unasema kweli?
Mimi nakwambia kweli, ligi yetu ya Tanzania kama Simba akisema wala mimi ligi yenu sitaki, basi utasikia ligi yetu itakuwa ya 200.
Yamesema mengi sana.
Kwa sababu mpira ya Simba na timu yoyote ndio unaona kuna football inapigwa. Unaona kabisa pasi inakwenda kule, unaona pasi inakwenda huku, watu wanatafuta goli, lakini hapa ingine unaona kabisa goli inatafuta na ujanja ujanja tu.
Nyingine ipi?
Hizi nyingine kama siku ile na Yanga na Prison mpaka kipindi cha kwanza bila bila, lakini watu kuingia vyumbani, wale Prison wakajichanganya wakaingia vyumbani. Maana Yanga ukiingia vyumbani tu umeumia.
Kwa hiyo Pamba nao wasiingie vyumbani.
Wale Pamba waingie wasiingie watapigwa, kwa sababu si mechi ya kirafiki wala si ya kirafiki. Lakini Prison kosa lao mpaka napigwa goli 3 waliingia vyumbani. Kosa la kuingia vyumbani ndio kichomkuta hata akapigwa goli 3. Kwa sababu wale kitendo huko nyewe mnacheza, wale zenu wanakwenda kwenye vyumba wanapuliza.
Wanapuliza nini tena? Wanapuliza nini?
Wanapuliza wewe, weka hiyo wanapuliza. Kwa hiyo akishapuliza wewe, sasa wewe ukishaingia tu, ukirudi sasa ukiingia tena basi ndio unakufa kama vile.
Yamesema mengi sana.
Azamu hakuingia vyumbani.
Naam.
Ngoma ikawa ngoma ngumu. Simba Sports hata tulikaa kabisa katika ni korodoni, tulikaa korodoni. Ya Yanga tumemfunga, sema goli likataliwa. Maana tulimfunga ile goli likakataliwa.
Imetoka sare.
Ile kafungwa kwa sababu hata TFF wenyewe anasema akafungwa.
Ile kamati ya masaa 72 imesema Yanga kafungwa, lakini ndo hataki kutupa pointi zetu. Lakini Yanga kafungwa, pointi zetu hataki kutupa. Lakini kuna siku yote sisi tutazidai. Wakae wakijua kuna siku pointi zetu sisi tutazidai.
Kwa nini kwa mnasubiri muda kwanza ndio
Ndio, kwa sababu amesema yenyewe kwamba bwana goli halali. Sasa kama goli halali, kwa nini hataki kutupa pointi zetu? Sisi tutazidai. Muda wote sisi tutazidai.